Ile video wakati ule mimi nilikuwa kolo, inawadhihaki Yanga, lile goli la goalkeeper alikuwa nani?
Goli kona ile ilikuwa.
Goli kona ilikuwa inaitwa goalkeeper wa Yanga alikuwa na eh?
Kichuya ile. Kichuya ile.
Sio Kichuya.
Sio Kichuya.
Yanga alikuwa anacheza nadhani na Coast.
Yeah.
Na Prison eh?
Na Tanzania Prison.
Goalkeeper alikuwa nani? Metacha.
Yeah, Metacha.
Imepigwa goli kona.
Akaenda kudakia mpira kwenye mwamba akaingia nao.
Kwenye mwamba akaingia nao.
Afu
Alafu refa sasa akasema kona.
Eh.
Yaani kilikuwa kituko fulani. Huyu akaitengenezea kivideo fulani na wenzio wa Swahili. Ni Buza.
Buza.
Eh.
Nikaichukua baadaye Madiu akabana, huyu mtu anakupenda sana na nini, mchomeke chomeke.
Anatafuta laini sasa mtu.
Alomleta kwangu rasmi ni Madii. Nikamchukua bwana, nikaanza kumpromote na kutuma zile mabango yake. Wakati alikuwa na kijisehemu chake kidogo, akawa ananifurahia, nikamweka kwenye magrupu yetu, nikamtafutia endorsement mbili tatu mpaka Buza nilienda.
Ndio. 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 Ukafika mpaka Buza.
Mpaka Buza ukaenda.
Na huyu ni miongoni mwa watu wachache sana ambao toka amejuana na mimi, ukiangalia WhatsApp yake, profile yake imedumu kwa miaka 5, picha mimi naye.
Ndio. Sahihi.
Mapenzi makubwa ananionyesha. Ana changamoto zake, lakini amejitahidi kutoka Buza kuonyesha kibanda cha sinema mpaka kujenga kule, amejenga sehemu kubwa.
Sahihi.
Banda kubwa.
Sasa amepanua biashara, amekuja mjini. Huu ni mwanzo mzuri na unaonyesha dhamira ya watu vijana wanatakiwa wafanyeje.
Sawa sawa.
Usikate tamaa, pambana.
Sawa sawa.
Hii tunaiona saluni.
Ndio.
Basi nakuahidi kama utafanya kazi kwa staili yako, kwa bidii na kumtanguliza Mungu mbele, basi baada ya mwaka utaniita tena nifungue bonge la saluni.
Naam. Ndio. Amina, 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 amina.
Wewe ni kijana mchapakazi, hodari, upendi kuomba, unapenda kujituma.
Ndio.
Yaani unajua vijana wengi wa rika lako wao ni mizinga, ndio style ya life yao, wameichagua.
Sawa sawa.
Wewe unaona mizinga unanipiga piga, lakini yenye maana. Yenye maana.
Sio mvivu sana.
Sio mvivu, kwa sababu unajituma.
Ndio.
Unajua unapokuwa unapiga mizinga huku, ushaweka bango pale, unaonyesha mipira, unafanya hiki, unampa nguvu yule mtu akusaidie. Wewe hata kukupeleka mahali kukuombea msaada ni rahisi, kwa sababu unajituma, huna roho mbaya.
Ndio. Ndio.
Bwana Jimmy Mafufu, huyu ni ndugu yetu, tuko naye, anakupenda sana.
Yeah.
Ndio.
Anakupenda Mkenge, hawa wapinzani wako. Lakini umeona wamekuja wote kuunga mkono.
Sahihi kabisa. Wote wamekuja.
Wamekuja kwa sababu wewe ni mwenzao, sisi tutakuunga mkono. Na hapa kwa mjini maisha ya Buza kidogo unaanza ndio baada ya mwaka unaweza ukajikuta umepanga Masaki.
Sawa sawa.
Kule unaenda tu kuwatembelea. Ndio inawezekana kwa Mungu.
Au ukienda umeenda kwa mganga.
Kwa Mungu chochote kinawezekana. Kwa hiyo waandishi, nilikuwa nawapa historia fupi ya kujuana na ubwana, na kama tulivyosema tumetangaza rasmi kuzindua.
Ndio.
Baadaye mtafanya interview na kaka yetu hapa Jimmy Mafufu, ana mengi na juzi tulimletea kadi ya CCM, amekuwa na sisi sasa hivi.
Ndio.
Tumegombana sana nawe bwana, mambo ya kujiunga CCM.
Kabisa kuna wakati nilikuwa namtoa kwenye magrupu yangu. Na ukitukana CCM nikawa unaisema vibaya Yanga.
Kuna muda hata nikikwambia tuma mzigo unasema kaombe kwa Tundu Lissu. Ilikuwa mbaya sana hiyo.
Nilikuwa kwa
Alafu kule wanakwambia kaza kamanda.
Komaa kamanda.
Hamna muamala, wanaambia kaza kamanda.
Basi nawashukuru sana Bujugu, mimi nakushukuru sana.
Nakushukuru sana shehe wangu, nakushukuru sana bro wangu.
Ngoja ni test. Sasa hakuna angalau kufanya nani kidogo liaso.
Ipo.
Mtaalamu yuko wapi?
Ipo.
Bwana koma Buza rafiki yangu.
Huyu hajui chochote. Huyu kama mimi.
Sasa hapa
Anapapasa.
nitakuwa niandae, ukifika hapo unafungua hii inakuwa ya Simba unafungwa.
Ya?
Ya nini?
Hii kitambaa kinakuwa jezi ya Simba unafungwa.
Sheikh. Saluni utanyoa na bibi yako.
Eh, jamani.
Omba sana Mungu ndugu, leo Yanga Afrika ashinde. Kesho nitaleta wanachama wa tawi zima la mtaa wa Msisiri.
Mleteni wateja bana. Mimi najua wewe Jimmy katika hilo na kuaminia. Mkenge. Sasa na wewe tanua biashara yako ya mihogo. Acha mambo ya kubeti, wekeza kujiajiri. Kila siku nilikuwa nawaambia ofisini, shida kubwa vijana sasa hivi mnaamini katika kuajiriwa peke yake.
Wekezeni kwenye kujiajiri. Fanya kazi Manara TV, fanya, lakini na wewe siku moja uwe na ndoto ya kuwa na chako.
Mambo nayojua mahali maalum ya sisi.
Hiyo muhimu, nyie wote ni wekezeni kwenye kujiajiri.
Sawa. Sawa.
Cha mtu mavi. Akiamua siku yote anakufukuza, siku yote anakutukana, siku yote anakudhalilisha. Wekezeni kufikiria kujiajiri. Soko la ajira duniani kubwa sasa hivi ni la kujiajiri yourself.
Alafu Mkenge ulikuwa unapika vizuri tu miogo. Sijui kwa nini umeacha.
Waandishi wewe.
Aliyesababisha niache ni nani?
Waandishi wewe, waandishi wewe.
Sasa hivi mimi hapa nitakiwa ni Mwanza hii.
Aliposikia waandishi wewe.
Lakini pamoja na ushabiki wangu ningekuwa naelekezwa, bwana kasema hiki, kasema hiki, kafanya hiki. Kwa Ujugu usende, unajua Ujugu anatupiga piga Yanga, Ujugu anafanya hiki. Ajira ina raha, inakupa, ni kama insurance.
Ndio.
Unaaminika, unatoka asubuhi unaenda kujishughulisha, unaenda kazini kwako.
Sawa sawa.
Lakini fikirieni mbali, fikirieni kujiajiri. Fikirieni kujiajiri, fursa zipo. Kama Ujugu kaweza kutengeneza fursa, sasa hivi hapa mambo yake si haba.
Ndio.
Akipata vichwa 10, kichwa bei gani?
Kichwa 10,000.
Laki hiyo. Ukitoa running cost, ukitoa nani operation cost, hawezi kukosa 50.
Haiwezekani.
Haiwezekani 50, 60, 70 anailaza ya uhakika.
Hapa nimepunguza mizinga kwako.
Hatukusupport ili uongeze mke. Siku ukioa mwanamke mwingine.
Mi Ujugu babake, kwa hiyo hata bado mizinga yake iko pale pale.
Alafu hiyo si ni kipaji.
Sababu ni wangu, ha?
Kipaji huwa hakipotei.
Kwani mizinga nani kipaji?
Ah, ni kipaji.
Watu wa mizinga wanaanzaga mbali kweli.
Mpiga mzinga hata kama ana mzigo na anapiga mzinga. Kwa sababu ile ni talent.
Anakuwa kwanza akishatoa salamu, sio kwamba salamu alaykum utamjibu alaykum salamu. Anaanza vipi hali? Salama. Nyumbani unaendeleaje? Wote wazima. Vipi lakini maisha? Hapo anakuseti tu.
Ujae.
Ujae kwenye mfumo.
Mbona kama unasoma message za Mkenge?
Mkenge anafiwa kila siku.
Bana, inatosha bwana, tushafanya demo. Nashukuru sana.
Mkenge,
Shukrani sana Sheikh.
Sasa nataka kujua kweli watu wa Buza wenzio mwaleta humu?
nipigie voice.
Wapo wapo wapo. Wapo.
Watu uliotoka nao mbali huko sio?
Wanaotoka nao wanaokujua wewe matando na ukoko lazima uwe nao.
Kabisa kabisa.
Unapoanza kunyanyua tu basi wale ndio baraka zako na
Ukoko mpaka Manara.
Wapo.
wale ndio ndugu zako wa kweli.
Kabisa kabisa.
Wale wanakujua shida na raha zako, wanaweza wakakulinda, usiwaache katika biashara hizi.
Ndio. Sawa sawa.
Chukua watu uliokuwa nao, na vile vile chukua wenzio mliokuwa mnaishi wote wa Lindi kwenu,
Usije ukaona akina Kigesi rafiki zako.
Singida.
Singida huko. Ukipata mtu kijana nyumbani, vuta, ana uwezo fulani, mpe nafasi. Usimchukue mtu asiokuwa na uwezo wote, kisa tu ni ndugu.
Ndio.
Ajifunze, apate mafunzo. Siku hizi masaluni watu wanasomeshwa, kuna vyuo.
Ya.
Na wewe mwenyewe ujue idea.
Ndio.
Nimekuona hapo umejaribu kunyoa, hujui chochote. Wakufundishe angalau.